Kariakoo, dabi kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati imemalizika katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa kutoka sare ya goli 1-1, Simba 1 lakini pia Young Africans 1. Tunakutana na mchezaji wa zamani wa Simba Sports, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Mambo vipi?
Nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Uko mzima?
Safi salimini kabisa.
Unaonekana?
Kama wewe ulivyo.
Wacha.
Asante.
Basi sawa, ulikuwa mchezaji wa zamani wa Simba, lakini pia kukutana na Yanga ni jambo ambalo lilikuwa kila msimu lazima ukutane na Yanga mara mbili. Mchezo wa leo umekukumbusha mchezo gani ambao wewe ulikuwa unacheza kama mchezaji?
Mchezo wa leo unanikumbusha na mechi moja ambayo Simba walichukua ubingwa bila kufungwa. Ilikuwa ni 2009, 2010 kama sikosei. Mechi ya raundi ya kwanza ilikuwa kama hii ya leo, kwa maana Simba walikuwa vizuri, lakini Yanga walitangulia kufunga goli. Na baada ya goli hilo muda wote sisi tukawa golini kwa Yanga. Lakini mwisho wa siku kipindi cha pili ndio tuliweza kipindi cha pili dakika za mwanzo ndo tulianza kusalisha goli. Na leo imenikumbusha hivyo hivyo kwa sababu Simba alikuwa ni vizuri zaidi kuliko Yanga, lakini mwisho wa siku Simba alitangulia mbele, Yanga akaja kasawazisha dakika za mwishoni ambazo ni kipindi cha kwanza.
Kitu gani ambacho kimeifanya timu yako leo isichukue pointi 3 kwa Young Africans?
Na kubwa kwanza ni wapongeze Simba na Yanga kwa maana kuonesha heshima ya mpira, lakini kikubwa pia niwapongeze Simba kwa sababu walikuwa wamedominate mpira wote dakika 90. Kilichokuwepo ni matokeo ambayo yanatokea dakika 90. Kwa maana hiyo, kwa maana ukiangalia mtu yote ambaye ameondoka uwanjani leo, mtu wa Yanga anafurahi, mtu wa Simba anafurahi. Kilichopo ambacho ni kidogo tu ambacho Simba leo ilikuwa game ya kwao kwa kuweza kushinda, lakini mwisho wa siku watu wanahitaji hivyo, wachezaji wanahitaji hivyo, lakini matokeo ya dakika 90 yamesema Simba na Yanga ni 1-1, kwa maana katika dakika 90 imetoka 1-1. Niwapongeze Yanga, niwapongeze Simba.
Katika maisha yako ya soka, mimi wakati nimeanza kufuatilia mpira nilikukuta wewe tayari umeshastaafu. Mimi nimeanza kufuatilia mpira sio muda mrefu, na nasikia ulikuwa ni mfungaji sana. Goli alilofunga Stephane Aziz Ki leo, ulishawahi kufunga goli kama lile?
Mpaka na uzee ukinikuta huko uchochoroni kwenye mazoezi ya Jumapili, veterani za wazee, haya ndo magoli. Yaani ikitokea faulu tu, wasamu hata niko nje. Bwana Mgosi njoo piga alafu ndo utoke tena. Kwa kanikumbusha pia kitu ambacho nakifanya toka enzi hizo na mpaka hivi sasa. Ukiangalia kuna timu ya Polisi Dodoma inashuka daraja, kwa maana ligi kuu kipindi hicho inashuka daraja la kwanza. Tuliwafunga 2-0 na goli zote kwa za faulu, maeneo yale yale ambayo Aziz Ki kafunga goli na magoli maeneo hayo ambayo anaweza kuwafunga Dodoma Polisi kipindi hicho. Walikuwa wanaita Polisi Dodoma, walikuwa wanaita CDA kama sikosei kipindi hicho. Kwa hiyo niliwafunga magoli mawili ya design hiyo. Kwa kanikumbusha kitu ambacho mpaka hivi sasa mimi nakifanya hicho kitu.
Sasa leo tunaweza tukamzungumzia Stephane Aziz Ki kwa sababu nimefanya naye interview kama mbili, wakaniambia bado hujamtazama, bado hujamtazama. Leo vipi, umemtazama eh?
Nimemtazama, nimepata bahati ya kumwangalia sana katika mechi ya leo. Mechi nyingine hizi ambazo zimetoka katikati nimwangalia, lakini kumwangalia vizuri katika mechi ya leo ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anajituma, ni mchezaji ambaye ana kitu fulani.
Unaizungumziaje timu yako ya Simba Sport kuelekea mashindano ya kimataifa ambayo kwa sasa wamefika katika group stage?
Ni mwenendo mzuri kwa maana ameonyesha level ya uchezaji mpira kama ulivyoona leo dakika 90 yote Simba imetawala mpira. Kilichokuwepo ni matokeo yameshindwa kupatikana kwa maana Simba kuweza kuwa bingwa, lakini vile vile Yanga kuweza kuendeleza kile kitu ambacho wamekifanya katika mechi ya nyuma. Kwa hiyo niwapongeze walimu wote wawili katika mechi ya Simba na Yanga, wameweza kusoma kitu. Hasa Mgunda kwa maana kutoka kaingia kwenye timu hajaweza kupoteza, lakini mechi yake ya kwanza ya dabi pia akaweza kuweka heshima. Kwa kilichopo ni kuangalia kitu kilichopo mbele kwa maana mashindano ya kimataifa, lakini pia kuna mechi ya Azam mbele. Naamini makosa ambayo yanatokea katika mechi ya leo watayafanyia kazi pamoja na wachezaji ili muendelezo wa kuweza kukaa pale juu uendelee kukaa vile vile, sababu hii ni ligi, ni lazima kwamba unakutana wakubwa, ukifungwa umepotea, ukitoka draw kama hivyo basi inakuwa inapendeza kwa maana bado hujatoka katika ile gepo ambalo ulikuwepo, kwa maana Yanga na Simba waendelea kufukuzana hapo. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wa Simba, niwapongeze technical bench, lakini vile vile kwa wachezaji kuweza kuangalia mapungufu ya leo na mazuri ili wafanye vizuri katika mechi ambazo zinakuja mbele.
Wewe ni kocha. Katika maisha yako ya ukocha umekuwa ukifundisha timu ya wasichana ya Simba Queens, lakini kwa sasa hivi kwenye timu ya vijana. Unadhani katika muda ambao Mgunda amekuwa akihudumu kama kocha mkuu kwa Simba Sport, leo ndio ilikuwa mechi yake ngumu?
Hapana, mechi ni ya kawaida, ni mechi, lakini tunapozungumzia mechi ni kubwa ya Simba na Yanga. Yaani hiyo haina mjadala. Lazima iwe ni mechi kubwa, ni mechi ambayo ina tension, lakini uchezaji ni vile katika mbinu zako ambazo umeweza kuzipanga na mbinu za wachezaji ambao wameweza kuzipokea na kufanya kazi. Kwa maana mimi nipongeze katika mechi ya dabi ambayo ni mechi ambayo imesubiriwa na watu wengi, lakini pia yeye atakuweka kitu katika mechi hiyo kwa sababu ni mechi yake ya kwanza akiwa Simba. Kwa maana naamini kabisa amefanya vizuri kwa maana hajapoteza, amepata. Lakini pia mchezo umeonekana kwa Simba kwamba wamefanya kitu fulani, bahati tu ya kuweza kutoka pointi 3 haikupatikana leo. Kwa hiyo niwapongeze wote pamoja na